Kiangazi cha muda mrefu kinalazimisha jamii za wafugaji Wajir kuuza mifugo kwa bei ya kutupa. Lakini kwa baadhi ya wachuuzi, changamoto hii sasa ni nafasi nzuri kwao ya kununua wanyama hawa, huku serikali ikiendeleza mipango ya misaada. Laban Shaban anaangazia hali ya ukame katika kaunti ya Wajir na kaunti nyinginezo kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya.
Madhara yanayowasibu wakazi wa Wajir yamemletea afua Amina Mohamed. Hasara kwa wafugaji ni faida kwa Amina ambaye amepata upenyo mzuri wa kibiashara. Ananunua mifugo waliokonda katika soko la wanyama la Wajir kwa bei ya shilingi 2500 sababu muuzaji anahitaji pesa kwa dharura. Kwa kawaida mbuzi ni shilingi 10,000.
Waan imaadaa oo eri baan hadda maalin dhaweed baa saddex neef aan ka gatay.
Nilikuja hapa jana nikanunua mbuzi watatu.
Haa.
Leo nimenunua mmoja na kesho huenda nikaja kutafuta wengine.
Tan un baan gatay hadda maanta. Barri inaan soo noqdana waa laga yaabaa.
Amina huwapeleka mifugo hawa nyumbani kwake, huwalisha na kuwatibu, akiamini atakuwa na wengi msimu wa kiangazi ukiisha na kufurahia mapato. Ikiwa sehemu ya juhudi zinazoendelea za kukabili athari za ukame, serikali ya kitaifa imetuma makatibu wakuu wawili kusimamia usambazaji wa chakula katika makazi yaliyoathiriwa na ukame viungani mwa mji wa Wajir.
Katika hii kaunti zaidi ya watu 300,000 wameathiriwa na hali hii ya kiangazi. Kati ya hii zaidi ya watu 300,000, karibu 200,000 tunasema wako kategori ile tunaita katika serikali ile food insecure.
Kaunti ya Wajir sasa imeainishwa kuwa katika hatua ya tahadhari kali, huku hali ikiendelea kuzorota.
In some other counties like Mandera, it is sliding from alarm to emergency level. I think we are making appeal to all non-state actors, the NGOs, to make sure that we do everything possible to complement the efforts of the national and county government in regards to this drought intervention.
Baada ya mvua za vuli mwezi Oktoba, Novemba na Disemba kukosa kunyesha, wafugaji sasa wanaelekeza matumaini yao kwenye mvua zinazotarajiwa kuanza katikati ya Machi. Laban Shaban, NTV.